Furaha kwa Watanzania.
Okay.
Ile siku tumesubiri kwa muda mrefu imewadia tayari.
Ndio. Okay.
Manabii wameshafika nchini, ni kazi kwetu sasa kupokea.
Okay, sawa. Labda Watanzania wangefahamu kwa haraka haraka ni nani na nani na wanafanya nini.
Yes. Watanzania wangefahamu kwamba kushoto kwangu wa kwanza ni Nabii Lovi Elias na kaka yangu wa kiroho, Mungu anamtumia sana, na anayefuata ni Prophet Passion Java ambaye ni baba yetu wa kiroho, amekuwa mwaminifu sana, Mungu anamtumia na hata sasa unaona makusanyiko haya yote ni kwa ajili yake.
Java. We know him very well. Yeah. Okay, sawa. Kwa sababu as we know,
I'm gonna
Okay, Java.
Java, yeah.
The reception is too big.
Yes.
A lot of people outside waiting for you guys. How you feeling? Finding like Tanzanians are outside here.
feeling amazing. You know, Zimbabwe, Tanzania is the same place.
Yeah.
So I feel like I'm home, and I'm with Claire Malisa, Tanzanian. I'm with Prophet Lovi, son of the soil.
Yeah.
So one family, one big room.
Okay, let's talk about the 8th of December, the night of sins and wonders. What should they expect?
Night of Signs and Wonders. People should just expect Jesus, and every time Jesus shows up, there's healing, there's deliverance, there's miracles. There's going to be a shift in the realms of the spirit.
Yeah. How do you manage like dealing with two things at the same time, like church and music, owning a record label?
It's normal.
Yeah.
I grew up like that.
Mm.
It's still the same.
Yeah.
And it's just normal life.
Okay.
Okay, and tell us what's happening between you and the Rayvanny?
RayVanny is part of our family.
So Next Level is your company, like you the owner of the
No, it's RayVanny's company.
Not you are a shareholder in Next Level.
Okay.
No, I'm not part of it.
You are not part of this time.
Yeah, I'm his prophet. I'm always there to preach to him, to pray for him. He is part of the family.
Okay.
But as you know, there are some people say that you command RayVanny to leave WCB in order to
No, we as preachers, we don't encourage division with people.
okay.
And we, as we have been saying since I got here, we believe in family.
So you talk with,
RayVanny, Diamond, they are family too now, and they love each other, they support each other. RayVanny grew, and Diamond endorsed him to start his record label, and they are still flowing the same with the same
okay.
Okay.
spirit.
So you talk with RayVanny Diamond.
Of course.
Yeah, you talk with RayVanny before you come to Tanzania?
Of course.
Yes.
And it has an invitations for the events on the 8th of December?
Yeah.
That's on Prophet Claire Malisa, and
Oh,
Yeah.
I believe he invited everybody.
okay.
Okay, well, one more question. I think you find out, or you came across the comments on social media about you too, the hairstyles and everything.
Yeah.
What you want to tell about those?
Oh, I don't even read comments, but what I can say about the hairstyle is everybody has to be themselves. You can't be a hypocrite to preach the gospel.
Yeah.
You don't want to remove all your hair, but inside of you, you've got locks.
Yeah.
Okay.
You have to be real and you have to be honest with people. People should love you the way you are and follow you in the way that you are.
Okay.
You don't want to be deceptive to people.
Okay. Okay, tell us, last question. What's you love from Tanzania?
Tanzania, the culture is sweet.
Yeah. The culture.
It's sweet.
Okay.
The culture is sweet here.
Should we expect maybe you having another branch of church in Tanzania?
Yeah.
No, we have already a church here.
Okay.
It's Malisa?
Yes.
Malisa?
Okay, sawa sawa.
Oh.
Mambo vipi?
Poa sana mambo.
Uko poa?
Niko poa sana.
Karibu Tanzania.
Asante.
Tumeambiwa bwana unaongea Kiswahili safi kabisa.
Najaribu. Imekuwa miaka mingi sana lakini najaribu.
Okay, hii ni mara yako ya kwanza kuja Tanzania?
No, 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 mimi nimeishi Dar.
Okay.
Oh, kwa muda gani?
Ah.
Ulihama da?
Nikikuwa nafikiri nilikuwa na miaka 3 mpaka miaka 6.
Okay.
Nimeishi Kinondoni, Msasani, Mikocheni napafahamu hapa.
We. Okay, sawa. Tuambie kazi ya kumtumikia Mungu ikoje? Na ulianza naye tangu utotoni au ulibadilika?
Safi sana. Utotoni, kuanzia utotoni, kuanzia utotoni, lakini unajua ni how do we say grace? Ni imani ya Mungu tu.
Okay.
Grace of God, yeah.
Watu wanakuambiaje kuhusu muonekano wako na kazi ambayo unaifanya pia kuhudumia Mungu na nini vitu kama hivyo?
No, people don't care. Watu wanataka kupona, watu wanataka kumsikia Mungu. So people don't, unajua mtu akiwa na njaa ajali nani anampa chakula.
Yeah, okay.
Unaona, unataka kushiba. So Mungu kama amekupatia nguvu ya kusaidia watu wenye wanaokuwa na haja, unajua wanakuja and they get help and they find God.
Okay.
That's the main point, yeah.
Sawa. Tunamjua Java tunamjua, anakuja sana mara nyingi Tanzania, lakini sisi tunajua Malisa pia ni Mtanzania, ni nyumbani hapa.
Yeah, kweli kweli. Huyu kakangu
Tunataka kujua connection. Wewe umekutana vipi na Java, lakini pia kuunganisha na Malisa?
Imekuwa miaka mingi sana since when did we meet? 2000 and what?
About 2011, 10, 11, something.
11? 2011, 10, 11.
Imekuwa miaka mingi sana, more than 10 years, yeah.
More than 10 years. Okay.
Yeah.
Mlianza kwenye, mlikutana kama watumishi au mlikuwa marafiki?
What, no, watumishi always. Yeah. Mi nilimkutana naye wakati Mungu alianza kutembea na mimi nikiwa na miaka 6.
Okay, so okay.
But when I was growing up, mi nimekuwa kwenye nyumba wanamuziki.
Aha.
Kama uncle yangu mmoja ni Awilo Longomba, babangu alicheza mziki sana hapa Lovi Longomba, unaona. So nimekuwa hapa, yani mi nimekuwa around music all my life.
Okay.
Lakini Mungu alikuwa ananiongelesha na jamii najua. So when I was growing, nili need mtu atanisaidia kuelewa ni nini nafaa kufanya. Kwa sababu mi sikukuwa ndani ya kanisa. Unajua mi nilikuwa nyumbani mziki, lakini nyumbani watu wanasali sana, lakini sikukuwa kanisani kabisa, ile eti nyumba kuna pastor nyumbani, haikuwa hivyo.
Yeah, ulikuwa kwenye muziki. Yeah.
So yeye amenisaidia sana.
Okay. Ukushawishika kufanya muziki labda kwa sababu umekulia kwenye mazingira ya muziki?
No, nimefanya mziki.
Yeah.
Yeah.
Ulikuja kuachana na mambo ya kidunia.
No, mi sijai kuwa duniani. Nimekuwa, unajua wewe unafanya kazi sasa hivi. Wewe Mkristo ama Muislamu?
Yeye anaitwa Elemendro.
Eh?
Kote kote huyo.
From Mexicano.
Okay, tuseme wewe ni Mkristo.
Yeah.
Sasa hivi unafanya media.
Yeah.
Inamaanisha uko duniani?
Yuko duniani huyo.
Niko duniani ndio.
No. Like umeachana na dunia ama what am I trying to say? Like are you not a Christian because you are doing media?
Out of No.
Okay, so yeah.
Ah, no, hapana. Yeah.
So it's the same thing. The problem with music is usually people go to places God doesn't want them to go.
So you Okay.
You talk about things that God doesn't want you to talk about. But music is never a problem to God.
Okay. So ulikuwa unamwimbia Mungu lakini ninachomaanisha ulikuwa
No. Before, no. No, I wasn't singing for God. That's a long time ago, yeah.
Okay.
Yeah.
Mwingine anaweza kajiuliza uko Marekani na kuna vitu vingi, unaweza ukapata pesa, ukapata michongo mingi. Ilikuwaje umehamia kwenye mambo ya
First of all, what many don't know, I'm 3 times Grammy nominated. Unaona, nimefanya kazi na kila mtu.
Okay.
So mi sikumtumikia Mungu eti kwa sababu nataka hela. That's not the point. Nimemtumikia Mungu kwa sababu ameniita. Unaona, sikuwa na haja kuhubiri. Unajua hii preaching is a very difficult assignment if God hasn't called you.
Yeah, okay.
And if you're in it for money, it's the complete wrong reason. It's not the right reason at all.
Okay. Sawa, labda tukuruhusu bwana ukapumzike.
Yeah.
Guys,
Okay, asante.
Yes.
the people that are blowing the trumpet, they're going to lose their voices.
Yeah.
We need to go.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you so much.
Sawa sawa.
Sorry, just wait.